Mimi ni kiongozi wa taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation, nikiwa kama muasisi na mwenyekiti wa taasisi hii.
Mwenyekiti.
Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Al-Imran Islamic Center, ambayo zote taasisi mbili makao makuu yake yako Tabata.
Ako Tabata, yeah.
Al-Imran Islamic Center ni taasisi ambayo iko pale Tabata, na hii Fadhakir Islamic Foundation ofisi kuu iko Tabata, lakini shughuli zake nyingi ziko Singida.
Singida.
Na sisi ukienda kwenye Fadhakir Islamic Foundation, yani tulianza kama kimchezo mchezo tu. Tulikuwa wenyewe baadhi ya watu tukaanzisha grupu ya WhatsApp. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015 16. Tukawa tunatoleana mawaidha, tunakumbushana, tunafanya hivi. Ikaja fikra, tuna mmoja katika wenzetu kwamba hivi sisi tutaishia hapa, tutatosheka na haya, kwa nini hatui na mawazo mbele zaidi?
Tufanye kwa ukubwa zaidi.
Tufanye tufikirie vitu vingine kama gani. Tukijadiliana, tulikuwa kama watu 20 25 kwenye group. Tukijadiliana akasema kwa nini hatujikusanyi tukaenda kando ya miji tukasaidia watu tukafanya hivi. Tulianzia hapo, tukaanza kujikusana sisi wenyewe, mwenye nguo zake, mwenye misafu yake, mwenye majuzu yake. Tunatoka hapa tunaenda kando ya miji, tunatoa sadaka, tunarudi. Tumesogea, tumesogea, tumesogea mpaka tumefikia hatua leo katika grupu yetu ile ya WhatsApp ya Fadhakir Islamic Foundation, nafikiri kuna watu kama hawafiki wakaribia 150. Lakini pia ukitizama ni kwamba tumekwenda tumetanua malengo yetu mpaka kufikia mahali kuamua kwamba kuisajili hii taasisi official kiserikali.
Hiyo rasmi, yeah.
Kwa hiyo hii taasisi alhamdulillah imesajiliwa na serikali.
Inshallah.
Fadhakir Islamic Foundation ni taasisi inayofahamika Wizara ya Mambo ya Ndani, iko registered, lakini pia ni taasisi ambayo imesajiliwa RITA. Na tumekuwa tukifanya mambo mengi sana katika taasisi hii, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na 90% tunajitegemea wenyewe kuliko kutegemea misaada ya nje.
Wenyewe. Mashallah. Kabla hujaendelea sana hapo kwenye kujitegemea wenyewe, changamoto kubwa inapokuja kwenye hizi taasisi zetu, na utalijibia hili lile la kwanza la kwa nini taasisi nyingi zinakufa muda baada ya kuchukua muda mfupi, ni kujitegemea wenyewe. Kujitegemea kwenyewe inategemea na miradi. Taasisi nyingi ambazo zinafanya charity mara nyingi zimekuwa zikitegemea ufadhili kutoka nje, lakini hazina miradi ambayo tunasema hii sasa ni mradi wetu ambao utatuwezesha sisi kupata kipato ambacho labda kitasaidia ndani ya taasisi, kitasaidia zile shughuli za ufadhili ama shughuli za charity ambazo taasisi inafanya.
Naam kabisa.
Kuna umuhimu gani kama taasisi kuwa na miradi ambayo inaweza ikaisaidia kuingiza kipato?
Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwamba taasisi yoyote ijitegemee, iwe na vyanzo vya mapato. Na sisi nakumbuka mwaka jana katika kikao chetu cha mwisho kama bodi ya wadhamini tulizungumza hilo jambo. Lakini kwa sababu tulikuwa tuna malengo ya mwanzo, tuliona kwamba tuyatimize kwanza haya, kwa sababu mathalan sisi tulikuwa na lengo la kujenga madrasa. Sasa tukichukua pesa tukisema tuijengee nyumba ili hii nyumba itupe kodi, wakati sisi hatuna madrasa, hizi kodi zitafanyia nini?
Tupe kodi.
Kwa hiyo kwanza tuliona kwamba tutimize yale malengo ya mwanzo, na malengo yetu ya mwanzo sisi tulikuwa kwanza kabisa tulikuwa ni kuwa na ardhi ambayo itakuwa na miradi. Kwa hiyo tumefanikiwa mpaka leo hii ninayokuambia sisi tuna zaidi ya eka 5 za ardhi katika kijiji cha Mahumpi, kata ya Mtipa, mkoani Singida.
Mashallah.
Tuna zaidi ya eka 5 pale, na katika vitu ambavyo tumetanguliza kuvifanya sehemu ile, tumejenga msikiti, tumejenga madarasa, tumejenga nyumba za walimu, tumejenga nyumba ya wageni.
Mashallah.
Mgeni wowote atakayekuja katika taasisi yetu anakaribishwa.
Mashallah.
Tuna nyumba kubwa ina vyumba 4 self contained.
Mashallah.
Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuja hata yeye na familia yake akaishi katika nyumba ile. Lengo na madhumuni ni kwamba wakati wowote mtu akija kututembelea awe atakuwa yuko mahali anaishi, anaridhika napo. Kwa hivyo tumeweka kisima. Sasa malengo yetu yanayofuata ni kujenga mabweni kwa ajili ya kuleta wanafunzi kutoka nje, kwa sababu saa hii pale tunasomesha watoto zaidi ya 170 na tuna kina mama zaidi ya 60 na tuna wazee pale takriban 20, na ukitizama ujumla wake tuna takriban wanafunzi 250 ambao tunawasomesha.
Sasa malengo yetu ni kuongeza kutoka nje, ndio maana tunataka kwenda kwenye kujenga mabweni. Lakini haya yote yanapatikanaje? Haya yote yanapatikana kwa sababu tunajitegemea sisi. Misaada kutoka nje tunayoitegemea ni michache sana kuliko kile tunachojitegemea wenyewe.
Tunachojitegemea wenyewe.
Katika watu 150 na ambao wako katika grupu yetu, kwanza kuna watu ambao wenyewe wamejitolea. Wamejitolea kama ni watu 20, 25 ambao hawa kila mtu anachangia kila mwisho wa mwezi, na halazimishwi mtu kiwango gani cha kuchangia. Yule anayeweza kutoa milioni anatoa, anayeweza kutoa 100,000 anatoa, anayeweza kutoa 10,000 anatoa, anayeweza kutoa 1,000 anatoa. Hawa wapo watu. Na mimi nasema kwamba si tu kwenye taasisi, kwenye jambo lolote ukiweka mfumo ambao utakuwa yani unajenga imani kwa watu, sidhani kama utakosa watu wa kulisimamia jambo hili. Sisi tuna akaunti za benki, tuna namba za simu, sisi tuna invoice, sisi tuna receipt. Mtu hata akitupa leo, wewe hapa ukinipa 10,000 yangu hii mchango kwenye taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation, jua alitozama. Nikitoka hapa tu nikiingia ofisini unaandikiwa receipt, unatumiwa receipt yako saa ile ile. Na kama ni akaunti ya benki ukituma tu saa ile ile unaonyeshwa slipu yako, kila kitu chako. Na mtu wakati wowote yoyote akitaka kuona jambo lolote ambalo linafanyika, kila kitu kiko wazi. Yani hakuna kitu ambacho kinaenda kinyume. Baadhi ya maeneo utakuta watu wanaendesha hivi vitu, yani mtu kama amehodhi, yani yeye ndio kiongozi, yeye ndo anayepokea pesa, yeye ndo anayetumia, yeye ndo anayepanga, yeye ana...
Yeye ndo kila kitu.
Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi tunajiendesha, yani watu kamili, tuna ofisi, tuna watu wake, tuna hivi, tuna kila kitu. Na hata ukitizama viongozi, tuna grupu yetu. Tuna grupu ambayo ni ya board of trustee, tuna grupu ambao tuna viongozi ambao ni mashehe tumewachagua katika mawazo ya kidini. Inapotokea kwamba katika jambo la kielimu tunaenda huku kwa viongozi, tunazungumza kama viongozi wa kidini, jamani, hapa tunataka tuanzishe elimu ya lugha ya Kiarabu, tunafanyaje?
Kiarabu.
Viongozi wanatoa mawazo kama mashehe, halafu tunarudisha huku kwenye watu wengi, tukiwafahamisha kwamba jamani, mashehe wameamua hivi na hivi. Inapotokea mradi wa maendeleo tunazungumza kwenye board of trustee, halafu tunarudisha huku kwenye wanachama wanaambiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza uwazi ni kitu muhimu sana. Uwazi katika mapato, uwazi katika matumizi, uwazi katika kila jambo lako la kuendesha kile kitu. Hii ni jambo muhimu sana.